Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari na karibu HBTV. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kama ndo kwanza umetutembelea hapa au ulishawahi kufanya hivyo lakini hukubahatika kusubscribe channel hii, hakikisha basi umefanya hivyo sasa, lakini pia umebonyeza kile kikengele ambacho kitajitokeza kwa ajili ya habari zaidi. Naitwa Miss Billion. Naomba tu nikukaribishe moja kwa moja kwenye hiki ambacho kimetufikia. Coronavirus Rwanda, serikali kutumia robots ili kudhibiti COVID-19. Waziri wa Afya Daniel Ngamije amesema wizara yake imepanga kusambaza robots kwenye vituo vya kutibu COVID-19 na maeneo mengine ya umma zitakazotumika kama kiunganishi kati ya daktari na mgonjwa. Waziri Ngamije amesema robots hizo pia zitatumika kupima joto kwenye maeneo ya umma kama vile vituo vya mabasi na milango ya kuingilia madukani, na baadhi ya robots tayari zimeshafika Rwanda, hivyo zitawekewa program na kusambazwa. Lakini unaambiwa bwana, kwenye wengi kuna mengi pia. Baada ya hoja hii kutolewa au haya mawazo kutolewa, wapo watu ambao wao walikuja na kutoa maono yao ambayo yanafanya tuweze kufahamu ni kipi mitazamo au ni nini mitazamo yao. Kuna huyu hapa anaitwa MC Luvanda amesema artificial intelligence katika ubora wake bado chanjo ya mzee Bili yenye neno technology. Yaani kwa kifupi dunia isha isha. Huyu yeye ameamua kutoa maneno yake. Lakini pia kuna huyu hapa Johnny Sekelo, yeye amesema wenzetu wanaenda kisomi, sisi tunaenda kichawi zaidi na kujifanya tunamwamini Mungu. Imani yetu iko wapi? Oh God. Oh, Wanajitia gharama nchi maskini, baada ya hapo wanakimbilia Kongo. Safari hii tunapeleka jeshi mipakani mwa Kongo. Oh. Huyu ni Dastan, yeye ameamua kusema hivyo. Lakini pia kuna Nasoro, yeye amesema halafu wanamuita eti dikteta. Sisi tukimpata kama huyu Kagame hatutatoka aondoke yani hatutotaka aondoke tena. Haya ni baadhi ya maneno ambayo wao wameweza kutoa baada ya kusikia ya kwamba basi kuna robots ambazo tayari zishafika Rwanda na kwa ajili ya kufanyiwa, yani kuwekewa program na baadaye zisambazwe kuanza kufanya kazi rasmi. Rwanda wakiamua wanaweza kufanya mambo makubwa kulingana na population yao. Wow. Wanakwambia kila kitu kinawezekana, eh? Hivi vitu vinahitaji muda kuvizoea, sio culture zetu. Oh God. Huyu yeye ameamua kuona hizi sasa hizi mambo za nini, za technology digitali, hizi mambo sio culture zetu wa Tanzania, wa Bongo na wengine, lakini pia zinahitaji muda kidogo kuweza kuvizoea hivi vitu bwana. Mimi naomba niishie hapo kwa leo, naamini tumeweza kupata baadhi ya maoni ya wadau wetu, lakini pia vizuri ni maendeleo, ila upungufu wa ajira tulionao Afrika, ikiisha COVID-19 wayarudishe, maana yatakula ajira za watu. Kwa kweli. Maana mtu unaambiwa hakuna kwenda kazini kwa sababu tu robot imepatikana. Oh, naungana na yeye kiukweli. Kisha COVID inabidi yarudi huko huko yalipotokea, au watupe hata kazi ya kuyasafisha. Ebana, ulikuwa nami Miss Billion, naomba nikutakia wakati mwema. Enjoy your day. It's a beautiful Sunday. Bye bye.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.